سحابة.
Kutokana na mvua kubwa ambazo zimekuwa zikinyesha duniani sehemu mbalimbali, tumekuwa tukipokea taarifa na reports mbalimbali za mvua pamoja na maafa, ambapo mvua kubwa zilizonyesha kuanzia Jumapili hadi jana Jumanne katika moja kati ya falme za Kiarabu na Oman zimesababisha maafa makubwa, huku takriban watu 18 wakifariki dunia na wengine wawili wakiwa hawafahamiki walipo na uharibifu mkubwa wa mali. Mvua kubwa zimekuwa zikinyesha mfululizo usiku na mchana na kusababisha mafuriko na kujaza madimbi makubwa na mitaa, huku upepo mkali ukivuruga safari za ndege katika uwanja wa kimataifa wa Dubai. Uwanja huu ni miongoni mwa viwanja vya ndege vyenye harakati nyingi zaidi duniani kwa safari za kimataifa na pia makazi ya shirika la ndege ambalo linatoa huduma za masafa marefu ya Emirates. Polisi na wafanyakazi wa huduma za dharura walipita taratibu katika mitaa iliyofurika, taa zao za dharura zikiwaka asubuhi yenye giza. Radi nayo ilipiga mara kwa mara ikigusa ncha ya Burj Khalifa, jengo kubwa zaidi duniani. Inaelezwa kuwa miongoni mwa waliofariki nchini Oman wapo wanafunzi 9 wa shule na dereva wao ambao gari lao lilisombwa na mafuriko katika mji wa Samad Ashan Jumapili. Video zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha gari yakiwa yanasombwa na maji na mafuriko, huku baadhi ya watu wakiokoa maisha yao kwa kukaa sehemu salama. Nchini Oman, idadi ya vifo iliyotangazwa Jumanne inajumuisha angalau watoto 9 wa shule na dereva wao ambao gari lao lilikwisha fagiliwa na maji ya mafuriko huko Samad Ashan siku ya Jumapili. Kamati ya Kitaifa ya Usimamizi wa Dharura inasema vikosi vya uokoaji bado vinatafuta miili ya watu waliozama, ambapo serikali imewapa mapumziko wafanyakazi wa serikali na sekta binafsi kutokana na hali mbaya ya hewa katika majimbo kadhaa.